Tupo hapa kata ya Mjele katika shule ya sekondari mpya ya Mjele Sekondari. Shule hii ilipokea awamu ya kwanza shilingi milioni 470 kwa ajili ya kujenga shule mpya kama mnavyoiona imejengwa na imeanza. Lakini serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan imetuletea kiasi cha shilingi milioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya walimu. Nyumba hiyo ni 2 in 1, itakaliwa na walimu wawili. Kwa hiyo imeanza kujengwa kama tunavyoiona hapa, inaendelea vizuri shughuli zake za ujenzi, na tunaamini tutakamilisha kwa wakati mapema sana. Kwa mwezi wa 9 tunaweza tukawa mwishoni mwishoni tukawa tumekamilisha ujenzi wa nyumba hii. Shughuli zinaendelea, tunawashukuru wananchi, Mheshimiwa diwani wa hapa, mtendaji kata na uongozi wote kwa ushirikiano waliotoa mpaka sasa ambapo shule inaendelea sasa inajengwa. Walimu wetu walikuwa hawana sehemu za kukaa, wanakaa maeneo ya mbali kijijini ambapo kufika hapa ni kilomita nyingi kidogo. Kwa tukiwa na nyumba hapa itawasaidia walimu, watakaa hapa hapa, wataamka karibu na shule, wataisimamia shule vizuri na itakuwa na manufaa. Ombi letu kwa serikali kutusaidia tena wakati mwingine tena na tena, wakipata fedha tuongeze nyumba nyingine. Kama unavyoona eneo letu hili, makazi ya watu ni mbali sana. Mwalimu kutembea kilomita 5, 6 kuifuata shule ilipo, muda unapotea mwingi njiani. Wakati mwingine anakuja amejaa vumbi, aanze kujipukuta tena, aingie darasani, aendelee kufundisha, muda unapotea na pia anachoka. Lakini akiamka hapa, hapana, mambo yanakuwa tu ni mazuri na wanafunzi watapata kile ambacho tunakitarajia. Kwa hiyo tunamshukuru pia mkurugenzi wetu wa halmashauri kwa kutuwezesha kufika hapa, anatupatia usafiri, anatupatia mafuta, ametupatia utaalamu ambao unatuwezesha kuwepo hapa pamoja na wahandisi ambao wanapita mara kwa mara kutoa maelekezo kwa mafundi, kutoa maelekezo kwa kamati, kuangalia shughuli zinavyoendelea. Kwa tunasema asante naye kwake ndugu yetu Steven Katemba kwa yote anayoyafanya. Tunamwombea Mungu azidi kutusimamia na kutusaidia, kutushauri pale panapohitaji ushauri, kutuelekeza. Sisi tupo tayari kusimamia hii kazi ikamilike kwa wakati.
Ninamshukuru afisa elimu wa taaluma kwa ujio pamoja na injinia kwa ajili ya kukagua huu mradi wetu wa nyumba ya walimu. Tulipokea fedha shilingi milioni 100 kutoka serikali kuu. Ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kutambua umuhimu wa uwepo wa shule ya sekondari Mjele pamoja na umuhimu wa uwepo wa nyumba ya walimu. Mradi huu wa nyumba ya walimu utatusaidia sana sana sisi walimu, maana mahali hapa pamejitenga, pako mbali na jamii kidogo. Lengo na mazumuni, najua serikali inataka kuboresha ufundishaji, swala la ufundishaji na ujifunzaji kwa wanafunzi wa shule hii ya sekondari Mjele. Na mimi naamini kwa jinsi serikali inavyohangaika na inavyotoa kipaumbele katika shule hii kuhakikisha kuwa inawezeshwa katika swala zima la taaluma kulingana na mambo ambayo yanafanyika mahali hapa. Ninaamini wanafunzi wangu katika shule hii watafanya vizuri sana katika mitihani yao ya kidato cha pili na kidato cha nne. Kwa hiyo nyumba hii ikikamilika, adha nyingi sana zitapungua. Kwa mfano, sisi walimu wote tutakuwepo mahali hapa. Mimi mwenyewe baada ya mwezi mmoja nafikiri nitakuwa tayari nimehamia mahali hapa. Kazi zetu za ujifunzaji na ufundishaji pamoja na utunzaji wa mazingira kwa ujumla ya shule zitaboreshwa sana, kwa sababu tutakuwa wote tuko mahali hapa na tunakaa katika nyumba ambayo ni salama na nyumba ambayo inatutia moyo hata katika utendaji wetu wa kazi. Tunashukuru serikali sana kutujali.
Mimi kwa jina naitwa Emmanuel John, alafu kwenye sekondari hii ni mwenyekiti wa ujenzi, pia ni mwananchi wa kijiji hiki hiki cha Mjele. Tatu, namshukuru Rais kutuletea jengo kama hili la nyumba ya walimu. Pia ninamshukuru zaidi zaidi, atuongezee na majengo mengine kama haya.
Kwa jina naitwa Tatizo Julius Gunza, ndo diwani wa kata ya Mjele. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kutupatia shilingi milioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za walimu hapa kwenye shule ya kata ya Mjele. Mimi nafikiri kwenye shule hii tuna walimu wa kutosha. Tuna wanafunzi 63, tuna walimu 11. Nafikiri kwenye idadi ya walimu tunao walimu wa kutosha. Kwa Kwa hiyo nyumba za walimu ndio tulikuwa hatuna, kwa hiyo sasa tupo kwenye ujenzi wa nyumba za walimu. Pia tuna michango ya wananchi, nafikiri nayo tunaendelea kusapoti kwa ajili ya kumaliziaji wa nyumba hizi na kuanzisha nyumba zingine.